Media tumechangamka.
Moja ya video ambayo ina trendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni video ya tajiri GSM akishangaa kiatu ambacho Diamond amekivaa. Walikutana jana. Of course kulikuwa kuna inasemekana kwamba wanaiandaa siku ya mwananchi, kwa hiyo alikutana Idea Creation wa GSM kwa maana ya Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na mwekezaji huyo GSM. Sasa kuna hiki hapa kiatu ambacho Diamond alikivalia. Of course kwa wale ambao walishuhudia show yake ya pale Ureno, alivaa pia kiatu cha aina hii cheusi. Sasa hapa akavalia kiatu cheupe. Sasa GSM akawa anashangaa hiki kinini Diamond amekivaa. So Ommy Dimpoz pia akasikika akasema kwamba hiyo ni sponge, hiyo ni boflo, unajua kama limkate fulani vile la boflo. So kwa pamoja wakawa wanacheka. Ni video ambayo ina trend kutokana na kile ambacho GSM anakishangaa kiatu hiki. Anamuuliza Diamond hii ni nini? Au vipi bwana? Umevaa nini? So comment zimekuwa ni nyingi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na hii scenario ambayo imetokea kati ya GSM pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Huyu anasema kumbe kila mtu ni chawa, ona Monde anavyojichekesha kama chizi aliyeona jalala jipya. Huyu anasema ila matajiri bana, kanzu tu kamaliza. Okay. Huyu anasema utaelewa taratibu tajiri. Okay. Huyu anasema da, ila matajiri bana, yani wanatuzoom tu au vipi? Huyu anasema tajiri anashangaa mbona kijana ana matumizi mabaya ya pesa, akaweka emoji ya kucheka. Okay, sawa, yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Huyu anasema timu ya Magoma Yanga. Huyu anasema huyo ndo Pablo sasa, anamwambia GSM au vipi? Wazee wa Yanga wakiona hii wanarudisha tena kesi mahakamani. Huyu anasema nilijua cheni tu, kumbe hata viatu habadilishi. Of course alichokivaa Ureno kilikuwa ni cheusi, hiki ni cheupe. Anavyo vingi kwa sababu kwa hiyo anachukua vya rangi tofauti tofauti. Huyu anasema anapaa vipi sasa? So GSM hapa alizungumza hii ni nini ambayo umeivaa, mbona kama unataka kupaa hivi? Okay, huyu anasema viongozi wa nyuma mwiko wanataniwa tu kama Steve Nyerere, hata hawaheshimiki. Oye, huyu anasema Ilala vinapatikana. Huyu anasema ubaya ubwela. Huyu anasema tajiri unashangaa nini sasa? Au unaona kijana kama anapoteza pesa nyingi kwenye vitu ambavyo hata vina msingi. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema chuma hicho sponge. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema boflo. Huyu anasema Elsi anacheka tu. Ndio hivyo. So Simba amerudi TZ, yeye ameuliza hivyo kwa upande wake. Of course Diamond alikuwa nchini Ufaransa pale kwa ajili ya promo za wimbo wake wa Komasava, lakini pia nasemekana kuna video ambayo alikuwa anaiandaa. So ndio hivyo, GSM yeye ameshangaa hicho kiatu. Anasema tena huyo GSM ndo anatakiwa kupigwa karijuani, hiyo ya Yanga bingwa ina kera. Kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake. Wewe tuambie kwa hiki ambacho unakiona hapa na GSM anavyozungumza kuhusiana na kiatu hiki ambacho Diamond Platnumz amekivaa. Mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Semaje?
Mimi sielewi ni Hata kwenda viangani ni.
sponge. Hili linaitwa boflo. Unajua mkate wa boflo? Ndio.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi.
Jutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.